Elston pale anasababisha ili kungu lipate vizuri kabisa pale. Tunakwenda kwenye kungwi sasa, mambo pambe kama kawaida. Mnaosema mnajipendekezana mjini. Hey, lipo hapa leo domo kwa domo.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Haya, kazi kweli kweli. Baadhi yenu watu ambao mnapenda kuwasema wenzenu wanajipendekeza mjini, mnapenda kusema wenzenu mtu anajipendekeza kwa mtu fulani kwa karibu na mtu fulani. Hebu watu fulani, hebu jifanyeni kazi zenu, mfanye mpate kazi mjini, mpate riziki, mpate chakula mjini. Kuna watu leo mpaka midomo imewapasuka kama vile keki za shilingi 50. Midomo imewatoka sagamba mjini kwa sababu ya kwenda kuwasema wenzenu mjini vibaya. Mtu anajipendekeza sehemu fulani, bibi, na kama unajipendekeza sehemu na watu wanakutangaza vibaya, unajipendekeza sehemu. Bibi, jipendekeze, usijipendekeze tu akhera. Kama unajipendekeza kwa mtu, jipendekeze kama kuna maslahi, kuna hisani nuksani. Kwa nini usijipendekeze mjini? Kwa nini watu mnapenda kuwasema wenzenu vibaya? Mtu usikae karibu na mtu fulani, usikae karibu. Bibi, jipendekeze bibi. Wanamsema ng'ombe, wanamsema ng'ombe anatepetwa mjini, lakini wanamnywa maziwa mjini. Kazi kweli kweli. Kujipendekeza hiyo kuyo, eti muone eti hajikuta kwamba anajipendekeza kwa watu ili aolewe. Bibi, kama unajipendekeza kwenye familia ambayo inaeleweka, familia ina pesa, familia inaeleweka mjini, inakula mboga za kutosha mezani, inakula mboga 9, bibi jipendekeze uolewe. Uolewa na huyo mtoto, uolewa na huyo kijana, bibi kwao kunaeleweka, bibi jipendekeze. Hawataki wao wamekuwa nani? Wamekuwa Mungu wa Kanjibai, amekuwa Mungu wa Kisultani, amekuwa Mungu wa Kihindi. Wacha wanune, wavimbe, wapasuke na utaolewa. Jipendekeze kwenye familia ya kitajiri mpaka uolewe mjini. Wewe maisha yashakuwa magumu, ufanyeje sasa mjini? Kujipendekeza kwa bibi, jipendekeze. Jibebishe kwa kaka, jibebishe tena, jibebishe kama unakufa kesho. Jibebishe bibi kama vile upo odini, unasubiri uingie theater. Jibebishe bibi. Ai, baby, I miss you. I miss you apple. I miss you. I miss you pawpaw. Yani kila kitu I miss you pawpaw. I miss you orange. Yani bibi, kama hata hujui pronunciation, hujui vocabulary, bibi soma misamiati uijue ya kizungu. Maana familia nyingi za kishobi zinaongea kizungu. Vijana wengi bisho wanaongea kizungu bibi. Jibebishe kizungu pia ukijue English course bibi, inaenda soma kisirisiri, watu wajua hawajui. Mwisho wa siku bibi unakutana pia unaongea kizungu. Habari ndio hiyo. Kwani kizungu ni kigumu? Kizungu kirahisi tu, kizungu yani is it reachable, is it easy went is it petrol station, diesel station? Kina gumu gani kizungu? Kizungu na gumu gani? Mzungu akija bibi ongea naye, hata kisema unajipendekeza bibi, piga umo mbrokeni. Welcome this, welcome matchbox. Yes, yeah, welcome again. Welcome ugali. Eating is it ugali? Is it gross? Unamkaribisha mzungu. How are you? Akikwambia how are you? My name is Matchbox. Yani mambo yangu wangu yanazidi kuwa box bull bull. Mambo marge marge. Kizungu hicho kwa hiyo, kizungu kirahisi na kizungu kinakuja na mudi. Umekula pizza zako pale, umekula tungi lako, kizungu kwa nini kisije? Kizungu kinakuja bibi, inategemea umekula kitu gani? Kizungu kirahisi, very simple. Very simple English pronunciation. Wewe kizungu kirahisi sana. Mtu mnapenda kutangaza zenu vibaya, bibi jipendekeze, bibi ongea, bwata, bwata kwa kizungu. Yes, of course yes. What do you want for me? What's again? What's up my man? What's up? What's up is it nani? Nani? Petrol station? Unamnani unamjungua. What is this? What is the anders? What is the donut? You are not like a donut. Yeah. Okay, of course. This is a pizza. This is a burger. Welcome mzungu again. Welcome you so much. You you he. Yani kama vile unapiga karate humo ndani. You he he he. Imeisha hiyo. Kizungu kisimple tu kanakuja na mudi. Inaitwa debe tupu, ndo naondoka nayo hapa ndani. Habari ndio hiyo, baada ya kukuchambua kama karanga, hilo ndo kungu la leo. Unajipendekeza bibi, jipendekeze. Umepata mzungu wako, danga lako la kizungu bibi, jiongea naye hivyo bibi, usiliache danga la kizungu sababu eti hujui lugha. Humo ndani changanya kila kitu. Yes. I want a motorcycle, yani hiyo pikipiki unaita sasa hapo. Yaani ndio bodaboda. Maana mzungu kimwambia bodaboda haelewi. Unaenda wapi? Naenda Soweto. Haitaelewa. Unaenda wapi? Unaenda Njoro. Mwambie mzungu I need a motorcycle. To go, I'm going to Njoro. Njoro. Usiseme Njoro sasa na wewe usituangushe huko. Umeshampata mzungu, sema Njoro. I'm going to Njoro. I want a motorcycle. Kama ni kibajaji mwambie I want kibajaji. Sasa kizungu mtoba Arabi, mzungu hajui kibajaji. I want a kono kono. Kwa sababu kibajaji kile kimeweka shape kama vile kono kono, au unaweza kusema panya. I want a root. Mzungu atajua, root, do you want to eat a root? You know, not want, I want to carry a root. Yani bajaji. Okay, inakuja. Kama ni kirikuu, lakini zaidi sana ili kwa sababu wazungu wengi wanakuwa na hela, mwambie tu I want a private car.
Utagodi gari pale nakuja na kubeba bibi. Sasa makini, angalizo. Usije ukachukua private car ukabuki gari la kubebea maiti. Maana visa siku hizi private car kuna magari yale special kubebea maiti. Kaja hapa gari ya kubebea maiti nyuma. Ushoga tutuangusha. Mzungu atasema what? What is this? Mwambie this is a private car, but this is MC Baringi car. Ya kwangu yameisha jamani. Kesho pia nayo ni siku.
Tazawesha nini
Asante sana producer Elson. Jamani, huu mzigo bado utaupata pale mjini Instagram.
mipwa
Kama umemisi kuangalia ninavyochamba leo, nimechamba leo hatari pale, utaupata pale Instagram kwa jina la Kili FM TZ. Lakini vile vile kwa wewe ambaye umenifollow pale kupitia Instagram yangu Ano Mcharuko, pia utaupata pale. Mzigo wote tunaotengeneza vizuri kabisa, producer Elson nyuma ya kamera. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umemisi michambo hii, ingia pale Instagram, andika Ano Mcharuko unifollow hapo, alafu utaiona baadaye iko pale vizuri kabisa. Nitakufollow back.
wa
Na mtazama pia message yako na DM pia. Karibuni. Bye bye. Naitwa Ano Mcharuko.